Zaburi ya 105 na ule mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Narudia kusoma hilo andiko la Zaburi 105 mstari wa 4. 105 mstari wa 4. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Mungu uliye mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, umenipa neema kusimama tena ili niweze kuyaleta maneno yako ya uzima mbele za watu wako. Baba, asante kwa ajili ya neno lako hili, ulibariki Baba, likatufae katika kambi hili tunapoanza. Baba, uende pamoja nasi na utembee katikati yetu na kutudumia. Neno lako liwelete mabadiliko makubwa kwa kanisa lako, utukufu wako ukapata kuliatamia, na zaidi ya yote Mungu tufunike kwa neno lako na utufundishe sasa. Roho Mtakatifu, karibu kapate kuwepo mahali hapa Bwana, ukijifunua na kujitwalia utukufu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utatenda na utafanya. Na mimi mtumishi wako nimesimama, ni sauti yako na ni chombo chako, nitumie upendavyo sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Nianze kwa kusema watu wengi walidhani kuwa nimeandaa somo katika mtindo wa uchapaji na kwamba pengine ungepata kitini cha somo, na hiyo hautapata kwa sababu sijaandaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitarudi tena wakati mwingine, basi tutajitahidi kuandaa hivyo ambavyo pengine ungetaka kuandaa. Lakini ninachoamini, unapoambiwa tunakwenda kwenye kambi na kuna mafundisho, maana yake unachukua Biblia yako, hicho ni cha kwanza. Unatafuta notebook yako au daftari yako pamoja na kalamu, hicho ni kitu cha pili, kwa sababu ukisikia mafundisho maana yake kuna kuandika. Jina la Bwana libarikiwe. Na mambo haya yatakuwa baraka sana kwako kuliko ile ya kusema kwamba kichwa changu kina uwezo wa kupokea na kutunza. Hapana. Lakini ukipata nafasi ya kuchukua kalamu yako na daftari lako na Biblia yako ukapata kuwepo na kuandika, mambo haya yatakuwa baraka kubwa mno kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sijaandaa kwa mfumo wa kuchapa alafu uwe nalo hapo wakati nafundisha na wewe unaendelea kuwa nalo somo hili hapo. Sijaandaa hivyo, lakini natamani niendelee kukuletea kile ambacho nimekiweka hapa kwenye maandishi ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako mwaka huu, na wewe unisaidie kuandika. Wangapi tunapa kuandika? Wangapi? Ni watu wachache, wengi sijui sasa hamjui kusoma wala kuandika, au ndio mlizoea ile ya mwalimu anakuja na somo moja kwa moja ameliandaa kwenye karatasi kadhaa. Hii nimeandaa kwenye dayale yangu hapa tu, sijaandaa kwa ajili yako pia. Wakati mwingine nafikiri Zaburi 105 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Niweke sawa jambo hili kwamba wangapi tunajua kusoma na kuandika? Mikono yetu iwe juu. Tunaojua kusoma na kuandika mikono iwe juu. Nyosha kabisa. Hebu nyosheni kabisa, alafu nione ambao hawajui kusoma na kuandika, tuone tunafanya mpango gani kwa ajili yao. Asante, shusha. Wangapi mna mahali pa kuandika? Mna mahali pa kuandika wangapi? Sawa, nyosha kitabu chako juu cha kuandikia hicho, kama ni daftari, kama ni notebook, kama ni nini. Sawa. Swali langu, wengine mmekuja kufanyaje? Wengine mmekuja kufanyaje kama huna pa kuandika sasa? Jina la Bwana libarikiwe. Niseme hivi, wewe ni mtu wa kanisa la PEFA.
Na mimi ni mtu wa kanisa la PEFA ninayekufundisha. Naomba nisikufumbie macho, lakini hili nikwambie, usiende mahali kama unakwenda kupoteza muda. Usiende mahali kama unakwenda kuzurula. Tunaposema mafundisho huwa tunaandika. Unapojifunza andika yale uliyojifunza, kesho yatakusaidia. Yatakusaidia. Yatakuwa msaada. Mimi kuna masomo ambayo niliandika tangu sijawa mchungaji, nimesha hifadhi. Leo nina miaka 20 kwenye uchungaji. Sasa kabla sijawa mchungaji huko ni miaka mingapi? Hata mke wangu juzi aliangalia kabla sijawa mchungaji akaniambia, ili somo ulifundisha wapi? Mbona lilikuwa zuri? Kabla sijawa mchungaji, miaka ya nyuma kabisa huko. Sasa leo na miaka nafikiri ikipungua kwenye 20 labda miwili tu au mmoja. Nina hazina na kila kinapojaa kitabu changu nilichohifadhia masomo, ninaenda ninakitunza mahala. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu mimi ni mchungaji, lakini naelewa kila ninachojifunza au ninachofundishwa. Maana kuna wakati ninafundishwa na mimi ninaandika kile nilichofundishwa, najifunza mara kwa mara katika kile nilichofundishwa, alafu naendelea kujikumbusha, kujikumbusha, kujikumbusha. Sasa ni vizuri sana usiwepo hapa kama umekuja kutembea hivi, lakini uwepo hapa umekuja kujifunza. Jamani, kama linawabariki mseme amina. Kama jambo hilo halijakukwaza sema amina. Okay, asante. Sasa tumesoma Biblia yetu au neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuanze kujifunza hapo somo letu. Andika sasa, unayeandika na wewe ambaye una sio na flash, sio na memory kichwani, basi na wewe daka hivyo hivyo kwenye kichwa chako. Tuendelee na somo letu. Somo letu linaitwa nguvu ya uamsho wa kanisa. Nguvu ya uamsho wa kanisa. Hilo ndio somo nataka tuanze kujifunza leo, kujifunza kesho, kujifunza mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya uamsho wa kanisa, hilo ndio somo letu tunajifunza. Nguvu ya uamsho wa kanisa. Nguvu ya uamsho wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unitazame mimi hapa, usitazame mtu mwingine, kwa sababu mimi ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Kama umekuja kujifunza, tafadhali macho yako zaidi yawe kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Unitazame mimi. Petro alimwambia yule kiwete, tutazame sisi. Tulicho nacho ndicho tukupacho. Sasa na wewe kwenye semina hii, nikisimama tu ya asubuhi, nitazame mimi, kwa sababu nina jambo kwa ajili yako linalotoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu nasema nguvu ya uamsho wa kanisa. Nini maana ya kanisa? Tunaposema kanisa maana yake ni nini? Kanisa sio jengo kama hili. Hili linaitwa jengo la kuabudia. Inaitwa nyumba ya ibada. Lakini tunaposema kanisa tuna maana ya watu walioitwa. Kundi la watu walioitwa na Bwana ili wawe mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaposema kanisa ni kundi la watu walioitwa na Bwana ili wawe mali yake. Ni taifa ambalo Mungu amelichagua ili lipate kuwa mali yake. Ni watu ambao Mungu amewatoa miongoni mwa watu wengine akawaokoa.
Akawabadilisha, akawageuza, akawapa neema kuwa mali yake. Hao ndio wanaitwa kanisa. Kanisa kwa Kiyunani linaitwa eklesia. Sasa ni watu walioitwa na Mungu ili wamwijie huyo Mungu. Sasa kama na wewe uko hapa unafanana na kanisa tunalosema, hebu sema amina kubwa. Kama na wewe uliitwa na Bwana, ulichaguliwa na Bwana, ukaitwa na Bwana, hebu sema amina. Kama Yesu alikufia msalabani, akakuokoa, akakupa neema ya kuwa hapa, sema amina yenye uhai. Sasa mwambie jirani yako, tunapojifunza juu ya nguvu ya uamsho wa kanisa, tunajifunza juu ya nguvu ya kukuamsha wewe. Mwambie jirani yako hivyo. Mwambie tunajifunza juu ya nguvu ya kukuamsha wewe. Mgeukie basi mwambie. Haleluya. Maana yake, tafsiri yake, wewe ndiyo kanisa. Tunaachilia nguvu ya kukuamsha wewe uamke. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Sasa unisaidie kuwa mlinzi wa huyo jirani yako. Atakapoanza kuniombea, sawa, umfinye kidogo tu, lakini usimuumize. Umwambie mtumishi ameisha omba. Sawa sawa. Kuna watu wakikaa hivi wanaanza kuomba, utamwona tu anaenda, aweza mchungaji vipi, ninakuombea, kumbe anasinzia hapo. Sasa mimi nilishaomba. Ukimuona mtu anajaribu kufunika macho, anasema moyoni moyoni na kuombea, kumbe anasinzia, mfinye kidogo aamke, kwa sababu nataka hii kitu au neno hili mtu huyu apate kujifunza vizuri. Na nilikuwa naomba, somo hili ni la maana sana na ni la muhimu sana. Ningepote. Na ngoja nikwambie, kama uko hapo umezaliwa kanisani na unafikiri utaenda mbinguni kwa sababu ya ulizaliwa kanisani, nakupa pole yenye herufi kubwa. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Ninakupa pole yenye herufi kubwa. Kwa sababu cha kwanza lazima mjue Yesu amekaribia kurudi. Kama mliahirisha safari ya mbinguni ni nyinyi. Sisi wengine tunapambana ili tufike mbinguni. Yesu amekaribia kurudi. Majira na nyakati za Yesu kurudi ndio hizi hapa. Kama wewe ni mtu wa dini peke yake, ni mtu wa kanisa peke yake, ulizaliwa kanisani peke yake, Yesu kikamilifu hujawahi kuokoka, hujawahi kumpa maisha yako Yesu ayatawale, ayaongoze, akuongoze, hujawahi, una nafasi ya kutengeneza sasa. Na ndio maana tumekuja kukwambia lazima uamke na umpe Yesu maisha yako na ubadilike na uanze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mungu anaiachilia hii neema. Hii ni neema, unarudiwa na Mungu, ni neema. Mungu anarudi kukutafuta wewe, ni neema. Anataka akurudie wewe, anakuja anaonyesha upendo wake, anakufa msalabani, anateswa pale msalabani, anachomwa mkuki, anavikwa taji ya miba, anateseka, anatemewa mate, anaaibishwa. Nini? Anamtafuta mtu mmoja wa hapa Ngara ili apate kumwamini, ili apate kumtoa huko duniani, ili apate kumtoa kwenye dhambi, ili apate kumuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Yote Yesu aliyoyapitia, lengo ni kukutafuta wewe, ni kunitafuta mimi.
Amina.
Ndio maana akasema ninaenda sasa kuandalia makao, ninarudi tena kuwachukua, mimi nilipo na ninyi muwepo. Nisaidie kusema amina. Na unisaidie kumuuliza jirani yako, unaenda mbinguni au ulishaahirisha? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu walishaahirisha safari ya mbinguni. Walishaahirisha kabisa. Hawana bidii na Mungu. Hawajibidiishi kumwambia Mungu nisaidie maisha yangu, niishi maisha yanayokupendeza, Niishi maisha yanayokufurahisha. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu anawapenda sana. Tungejua vile Mungu anavyotupenda na sisi tukampenda hivi. Tungejua vile Mungu anavyotuthamini na sisi tukamthamini hivyo. Kama alituona tumepotea, ametuona tumepotoka, hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna mchae. Akasema ninaenda mimi niwarudie hawa watu waje kwangu, niwaokoe warudi kwangu, kwa sababu wanastahili ufalme wa Mungu, wanastahili kuingia mbinguni. Yesu akaja akateseka kwa ajili yako. Nini? Amekuja kukutafuta wewe, amekuja kunitafuta mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ni neema ya Mungu inayokuja ili kuturudia sisi, na sisi lazima tukubali kumrudia nani? Mungu. Uamsho ni neema ambayo Mungu anaiachilia kuturudia sisi, anakurudia wewe, ananirudia mimi. Lazima na mimi nikubali kurudiwa na Mungu, nikubali kwenda kwake na mimi nimrudie. Sema amina. Sema amina. Unajua wapendwa wanapenda injili za kubarikiwa. Hii sio injili ya kubarikiwa. Hii ni injili ya kupeleka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Unapenda hapa ningekwambia ubarikiwa utajenga nyumba. Ungesema ndio, ningekuwa nasikia na amina, mnalukaluka mpaka mnataka kukaa kule batini. Lakini hii ndiyo injili ya kukuandaa maisha yako ya baadaye. Injili ya kukuandaa na ufalme wa Mungu. Injili ya kukuandaa na kwenda mbinguni. Mnisikilize, huwa nawaambia watu kwa miaka niliyotumika na Mungu, sioni kama dunia kuna kitu kitaweza kunishawishi kurudi duniani. Natamani mbingu niingie, nisikose mbingu. Haleluya. Hakuna kitu kizuri hapa duniani cha kukushawishi ubaki duniani ukayaacha maisha ya raha mbinguni, maisha ya milele. Unajua kuna maisha ya milele na kuna maisha mafupi. Ndio haya tunaishi duniani mafupi. Na Biblia ilisema maisha yetu hapa duniani yamejaa taabu, si ndio? Yenyewe kwanza mafupi, alafu yamejaa nini? Taabu. Lakini yako maisha ya milele mazuri, ya raha, ya furaha, kila siku ni raha. Upende yapi sasa, mafupi au yale ya milele? Na shetani amewaingizia jambo moja, tunawaambia heri ukawa na maisha mazuri ya muda mfupi. Yesu anaimba kabisa. Na ndio maana unaona watu wanaacha, anatoka kanisani, anakwenda kujiunga Freemason, anapata mautajiri, anapata magari, anapata nyumba, anapata pesa, aishi kwa muda mfupi lakini kwa raha. Alafu ateseke milele. Huo ni ujinga kama ujinga mwingine. Wewe mtu wa Mungu usifanye hivi. Yako maisha mazuri tumeandaliwa na Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uamsho ni neema ya watu kurudiwa na Mungu na wao kumrudia Mungu wao. Mungu anakurudia, anakuja kukutafuta. Mwanangu, hapa ulipo hapana. Mwanangu, njia hii ulionayo hapana. Mwanangu, njia hii ulionayo na hapana. Hebu njoo, nimekuja kwa ajili yako na kutoa hapo pabaya. Biblia inasema watu walikuwa wamepotoka, hakuna mtafutaye Mungu hata mmoja, hivyo mambo mabaya, lakini Mungu alikuja kwa ajili yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Uamsho, andika jambo la pili. Uamsho ni neema ya watu kuokolewa. Ni neema ya watu kuokolewa. Uamsho ni neema ya watu kuokolewa. Tunatamani kuona watu wakiokolewa, watu wakiokolewa kutoka dhambini, watu wakiokolewa kutoka kwenye uovu waje kwa Mungu. Huo ndio uamsho unakuja. Mungu anaachilia uamsho wa watu kuokolewa. Kitabu cha Tito ile sura ya 2 na mstari wa 10 mpaka 18. Tito Ile sura ya pili mstari, Tito sura ya pili mstari wa 10. Yesu asifiwe. Haleluya. Tuanze kusoma mstari wa 10. Biblia inasema hivi: wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu. Waonyeshe uaminifu. Uaminifu, waonyeshe uaminifu. Ngoja nisome. Wasio waibaji, bali wauonyeshe uaminifu wema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi na Bwana wetu na Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tuepuke tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo, ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wa miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mstari wa 10 mpaka 14. Asema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Uamsho ni neema ya watu kuokolewa. Neema ya watu kuokolewa imefunuliwa kwetu, nayo yatufundisha mimi na wewe kukataa uovu, kukataa mabaya. Inatufundisha hiyo neema kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia neema hii katikati yetu, anaachilia uamsho wa kuokolewa, lakini hiyo neema inatufundisha uamsho, inatufundisha kukataa ubaya, kukataa ubaya wote na tamaa za dunia. Uamsho unafundisha tukatae mabaya, tukatae mabaya na tamaa zote za dunia tuzikatae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Uamsho unafundisha ni neema inayokuja kutuokoa, na tunapookolewa Biblia inasema neema hiyo hiyo inatufundisha sisi kukataa ubaya. Hebu sema kukataa ubaya. Sema tena kukataa ubaya. Ubaya ni kama upi? Ni kama upi ubaya? Tunajifunza. Hata ubaya hatuujui. Ninyi watu, Bwana asifiwe. Neema ya
Akaenda akatubu, akasema, baba, kuanzia leo
Amen.
sitarudia tena. Kwa hiyo kwa sauti ya Mungu alimutia kabisa, sio nabii alikuta, ni yeye mwenyewe Mungu akamutia mwenyewe. Kwa hiyo nikasema, akasema kwamba, lakini nikamuuliza sasa utashuhudia kwa wengine? Akasema hapana, Na kama Mungu alivyonijia na wewe na Mungu atawaachilia.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie hii mistari hapa. Mstari wa 11 katika Tito ile sura ya pili. Maana neema ya Mungu, Tito sura ya pili mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Akujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Neema ya Mungu inatukataza. Kanisa limefia wapi? Kanisa limeharibikia wapi? Baada ya mafundisho, pengine vyuo vya Biblia vimefundisha, nendeni mkajipambe. Mungu anaangalia moyo, haangalii sura. Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi. Alisema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Mwanamke avae mavazi ya kustiri. Kama angekuwa haangalii mavazi, kama angekuwa haangalii mambo yote, anaangalia moyo peke yake. Vipi mimi nije hapa nimepiga dela? Si kila mtu atanishangaa.
Ndio.
Au nimesimama hapa tu nimevaa singlendi tu, mabega yote wazi. Huu ni utapeli wa shetani.
Ndio.
Na watu wengine wakasema ngoja labda tufanane nao hao wa dunia ili tuwavute. Hakuna hicho kitu kanisani. Biblia inasema hapana ulinganifu kati ya Kristo na Beliali. Hapana mapatano kati ya nuru na giza. Nuru ni nuru, giza ni giza.
Amen.
Vaa kama mtu wa nuru, tembea kama mtu wa nuru. Waachie watu wa giza wavae hivyo wanavyoweza kuvaa.
Amina.
Mimi sikubaliani na haya mambo. Na ngoja niwaambie, kama kweli watu wa Mungu tunataka kwenda mbinguni, kama tunataka kwenda mbinguni, lazima dunia tuiache. Biblia inasema msipende dunia wala kilichomo wapi duniani. Msipende dunia. Ndio maana nasema na wewe Mungu, kama kweli umemwamini Mungu kweli kweli, Mungu atazungumza na wewe. Bila shaka Mungu atasema na wewe. Pale kwetu kulikuwa na watu wa namna hiyo, walembo wa namna hiyo, leo wamenyoa. Nakwambia sikutani, wamenyoa, sio kufumua tu, kunyoa. Wapo wanaingia wapya wapya, nao wakija wanakuja na hayo mawigi yao, tunawatuliza tu, maana Mungu atasema nao. Tulishamwambia Roho Mtakatifu sema nao, kwa sababu wengine ukimwambia hivi anasema unanionea wivu.
Amen.
Mwingine ukimwambia hivi unanionea wivu. Mwingine anasema hauna hela tu wewe. Mimi nina hela ya kuweza kumpamba mke wangu akawa kama malaika.
Amen.
Lakini hiyo biashara ya nini? Kwa sababu dunia ni dunia na watu wa Mungu ni watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mambo yaliyoingizwa kanisani mengi yameua utukufu wa Mungu. Kwanza niwaambie watu wa Mungu, naomba niulize, nyinyi mnatoka kwenye makanisa huko, maombi yapo kanisani?
Maombi yapo kanisani?
Ndiyo.
Nauliza mara ya mwisho kukesha kwenye mnamlilia Mungu, kama hamjabakizia wachungaji tu, si ndio mmebakiza tu wachungaji ndio wanasota kanisani, wako pale, wako pale wakitangaza maombi, hakuna mtu anakuja. Hamna mtu anakuja kwenye maombi. Kuna mambo yameua kanisa. Kutaka dunia iingie kanisani, kutaka kujifananisha na watu wa dunia. Wewe sio mtu wa dunia ndugu. Umenunuliwa na Yesu, alijitoa kwa ajili yako ili ajisafishie watu walio safi, wawe watu wa miliki yake.
Amen.
Wewe sio wa duniani.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu tumekaribisha kila chochote kije tu kinakuja kanisani mtupu. Hata hizi kwaya hizi, waulizeni hao walimu wa kwaya. Naomba nisiwakwaze, maana jioni sitawaona pengine. Mnaweza mkarudi nyumbani.
Amen.
Unamkuta mwalimu wa kwaya yupo kwenye skrini anamwangalia yule nani? Koffi Olomide wa wapi kule? Wa Kongo.
Go.
Donse, donse, donse. Anatuletea style hiyo hiyo ya wapi? Ya donse. Aliona donse, sijui donse, donse.
Amen.
Anatuletea kwenye kwaya tunayomwimbia Bwana hapa.
Amina.
Ameyatoa huko duniani, anayaleta kanisa. Yaani kuna mambo yameua kanisa. Mimi nawaeleza wachungaji, mimi nilifika sehemu nikasema kwaya hapana kanisa. Mimi kanisani kwangu hakuna kwaya. Nilisema hapana. Kama hatutakwenda mbinguni kwa sababu ya kwaya, basi nikaweka pembeni kwaya. Ila nyie huko endeleeni na kwaya. Huko ni kwangu, sio hapa. Kwa nini? Zilianza kuletwa staili za ajabu ajabu. Unampata mwalimu wa kwaya, suruali zenyewe wanashona ndogo ndogo, zinabana. Wakianza kukatika hapa, unaona mwanaume mizigo yote pwa pwa pwa. Sasa mpaka unawaza. Wadada nao wanashona tunguo twa ajabu ajabu, eti ndio wameshona sana. Style zikianza kuleta zenyewe, sijui mnasimamia kucha hizo style zenyewe za kusimamia kucha. Una miguu yako miwili, huwezi kuimba style kwa miguu yako miwili mpaka usimamie kucha. Sasa wengine wa mama huku wamebarikiwa na mnaimbaga mmetega mgongo madhabahu, akianza kufanya hivi amesimamia kucha huku, nini kinatokea kwa mchungaji? Mimi nawaambia ukweli, ndio mambo yaliyoua kanisa. Nilipoona hawataki kunisikia, nikasema kwaya pembeni, sitaki kwaya kanisani. Mimi nakueleza, kuna watu tulishaamua kwenda mbinguni. Tulishaamua. Sema unavyoweza kunisema, ila mimi nishaamua kwenda mbinguni. Na sina mpango wa kuahirisha kwenda mbinguni. Nimebakiza timu ya kumsifu Mungu na Mungu peke yake. Na wao juzi nikawaambia msilete maringo hapa. Kule wako jeshini. Nikamwambia msilete malingo hapa. Utaki tutaimba kwaya ya wote, tutaimba praise wote. Kwani lazima wawepo waitikiaji? Haleluya. Kuna vitu vimeua kanisa. Na vilianza kuingia pole pole, tunaziangalia tu. Donse, donse, donse. Mpo tunanyie ndio vijana ndio wamekaa kabisa. Yaani mpaka unashangaa. Kwani ukiimba tu umesimama hata unatikisika kidogo, dhambi iko wapi? Waambie wapefa hawa waimbe hivyo sasa. Waambie hivyo. Hey, ndio utajua hujui. Watakwambia kwaya kuimba mmesimama kama migambo, haiwezekani. Hivi Mungu na wengine mnakatika mno. Yaani mtu anasahau yuko madhabahuni. Kuna saa hivi. Haya mapumziko ni mapumziko, tunarudi tena au ni chakula? Ni mapumziko tunarudi. Okay. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mapumziko jamani tuyaheshimu.
Pumzika kidogo, wengine wanasinzia huko. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, neema ya kunibadilisha, neema ya kunifundisha, neema ya kukataa uovu na mambo yote ya duniani. Bwana unisaidie nisiige dunia inavyoenenda, bali unisaidie kuyapenda maneno yako katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, nenda kapumzike. Karibu viongozi. Kuna tangazo pengine? Sikiliza, usiondoke kwanza tafadhali.
Na mwaka 2025 umekuwa mwaka wa baraka sana sisi kwetu kama timu ya YOA Media. Hivyo baraka hizi haziwezi zikabaki kwetu peke yetu. Leo hii nataka nishare na wewe baraka kidogo, msikilizaji na mtazamaji wa YOA TV ambao unaendelea kutufuatilia. Nikwambie tu kwamba bei za matangazo ya YOA TV sasa zimeshushwa. Live streaming sasa matangazo ya bei ya moja kwa moja yameshushwa. Mikutano ya Injili, semina mbalimbali, lakini pia makongamano tunaweza tukayafanya kwa bei ya kirafiki kabisa. Hivyo ni wewe tu kuwasiliana na sisi popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Tunaweza tukafika kwenye kongamano, semina, ewe mchungaji, ewe nabii, ewe bishop ama askofu, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari za simu za 0744 839 844, 0744 839 844. Popote pale utakapotuhitaji katika huduma ya kumtumikia Mungu, sisi tutakuja kwa ajili ya hilo, kwa sababu tupo katika umoja wa kujenga makanisa. Lengo kuu ni kwamba roho za wanadamu wote zifike mbinguni. Sisi tutafika maeneo hayo na tutafanya live streaming, yani matangazo ya moja kwa moja popote pale ndani ya Tanzania. Hii ni YOA TV. Mungu akubariki sana.
Ndipo tulikomea hapo na nikasema tunapaswa kwenda sawasawa na neno la Mungu ambavyo linasema tusipende dunia, kwa sababu neema ya Mungu inayotuokoa inatukataza mambo ya kidunia, lakini inatufundisha kuyatafuta yaliyo mema, inatufundisha kuishi maisha ya haki, maisha ya utauwa au utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tupate siku moja kurithi ufalme na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele sasa katika wakati huu. Nataka tuendelee pale tulipoishia, tusonge mbele kidogo. Uamsho ni neema ya watu kuamka katika usingizi wa kiroho. Andika hiyo pointi. Uamsho ni neema ya watu kuamka kwenye usingizi wa kiroho, kiakili, kiufahamu, kiuchumi, kimaisha na kimaendeleo. Uamsho ni neema ya Mungu kuamka kwenye maisha, kuamka katika usingizi wa kiroho. Unaamka kiuchumi, unaamka kiakili, unaamka kiufahamu, unaamka kimaisha, unaamka kimaendeleo. Uamsho unapokuja, unataka kuwatoa watu kwenye giza na kuwaingiza watu kwenye nuru. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5, nataka tusome mstari wa 14. Some mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 anasema, hivyo basi amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Uamsho ni neema ya watu kuamka kiroho, kuamka katika usingizi wa kiroho, kuamka katika usingizi wa kiroho, kuamka katika usingizi kiakili, kuamka katika usingizi kiufahamu, kuamka kimaisha, kiuchumi na kimaendeleo. Uamsho unapokuja, unakuja na nia ya kuwaamsha watu katika usingizi wa kiroho. Pale ambapo wanakuta watu hawana muda na ibada, lakini wana muda na mambo mengine. Hawana muda na mambo ya Mungu, wana muda na mambo mengine tu yasiyo ya Mungu.
Watu wanakufa kiroho, hawana maombi, hawapendi ibada, hawapendi mafundisho, wanakufa kiroho. Kwa sababu mtu wa Mungu ili apate kuimarika lazima apokee vitu vitakavyo kumsaidia ili aimarike kiroho. Neno la Mungu alipende, atamani kujifunza, atamani kuhudhuria ibada mara kwa mara, awe na muda wake mzuri wa kuomba yeye na Mungu. Anakuwa na muda mzuri anajipangia kwa ajili ya maombi. Huyo mtu kiroho atakuwa moto, atakuwa ameamka. Lakini asipokuwa kwenye nafasi kama hiyo, ndani yake hakutaonekana hali yoyote ya mtu huyu kuimarika, bali kutakuwa na usingizi. Ndiyo maana Biblia inasema amka wewe usinziae. Sio mtu alikuwa kwenye usingizi wa kawaida, ni usingizi wa kiroho. Mungu analeta neema ya watu kuamka. Unaamka kwenye usingizi wa kiroho. Unaamka kwenye usingizi ambao shetani amekupiga usingizi. Hauombi, hausomi neno, hauhudhurii maombi, hauhudhurii ibada, haupendi mafundisho, haupendi chochote. Hapo hauwezi kuimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana nimesema lazima kuamka kiroho. Watu wengi sana adui amewashambulia, ameleta hali ya kupoa. Kwa hiyo hawana moto kiroho, hawana moto wa kiroho. Na shetani amewashambulia watu, ameleta uvuguvugu, ameleta ubaridi mioyoni mwao. Na ukiona mtu anasinzia kanisani, maana yake yule alishakufa kiroho. Sio kwamba alichelewa kulala, alishakufa kiroho. Yaani kila akiingia kanisani yeye ni kusinzia. Kila akiingia kwenye mafundisho ni kusinzia. Lakini mkiingia kwenye kusifu, unaona usingizi haupo. Huyo mtu amekufa kiroho. Huyo mtu ana usingizi wa kiroho. Sasa uamsho ni neema ya kuamsha watu kutoka kwenye usingizi wa kiroho. Ukisoma Biblia inasema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Unakubali kuamka kwenye maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ya kiroho lazima uwe moto, sio vuguvugu wala baridi. Lazima uwe hai kiroho, usiwe umekufa kiroho. Kwa nini watu wanakufa kiroho? Kwa sababu wamekataa wakati wa kujifunza, wamekataa mafundisho, wamekataa maombi, wamekataa neno la Mungu, hawataki kusoma. Mwambie asome. Wale wenye simu hizi kubwa, huwezi kuona mtu anasoma Biblia, utaona yuko anachati. Na hata sio simu kubwa tu, hata uto tudogo. Kuna mtu mpaka bata nilishaisha namba hazionekani na herufi hazionekani, lakini zote alishaweka kichwani. Anachati usiku, lakini muamshe kuomba. Muamshe kuomba. Hawezi kuomba. Kuomba hawezi. Hana neema tena ya kuomba. Amekufa kiroho. Lakini akisikia message tu, tiri, ameshaamka saa hiyo. Anachat, unasikia kata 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 kata. Kale ka simu kenyewe ka button kale, button zote namba zilishafutika, herufi zilishafutika. Yeye anajua A iko wapi, A iko wapi, B iko wapi, anajua. Saa hiyo ameamshwa usingizini na message. Lakini jipange kuomba. Ndio utasikia mtu anasimama kuomba, Baba katika jina la Yesu. Alishapata usingizi, Baba katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu Mungu wetu mwema. Maombi hana, anapiga miayo. Kwa nini? Ni mtu aliyekufa kiroho. Bwana anasema leo, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Kristo leo akuangaze. Ukubali angaze maombi yako, ukubali angaze eneo la kuomba, ukubali angaze maisha yako ya kiroho. Tunaposimama kuomba wote tuombe. Tunaposimama kuomba kama ni usiku wa manane, wote tuombe. Kwenye mikesha makanisani tuamke. Sibakiza wachungaji tu ndio wanaomba kanisani. Wapendwa waombi. Haleluya. Haleluya. Usipoomba unakufa kiroho. Watu leo wamekufa kiroho. Na ndio maana nguvu ya Mungu haipo kanisani. Uwezo wa Mungu haupo kanisani. Unapatikanaje? Unapatikana baada ya watu. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kuomba ni kutafuta uso wa Bwana. Kumtaka Bwana ni pamoja na kutaka mambo yake, kutaka neno lake, kutaka roho wake, kutaka nguvu zake, kutaka neema yake, lakini pia kutafuta uso wake siku zote. Unautafuta uso wake. Ukitafuta uso wake umepata uamsho. Sema amina kubwa yenye uhai. Sasa watu hawaombi na wanaitwa makanisa ya nini? Ya kiroho. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mimi nafanya kazi na WKKT, nafanya kazi na Waanglika huko kote, nahubiri hayo makanisa, na ni mhubiri tu mkubwa, naenda huko, wananiita kuhubiri, wananiita kufundisha. Nawaambia hivi, wale watu wana moto leo, wana moto kuliko unavyofikiria. Wako kiroho kuliko unavyodhani. Wengine si mnawaitaga tu dini, ni watu wa dini sio na nini, lakini nawaambia wako rohoni, tena wanaomba kuliko Mpentekoste wa Pefa. Haleluya. Nataka nikuamshe na wewe uombe. Wale watu wanaenda kanisani mara nyingi, kila siku iendayo kwa Mungu. KKT wana morning glory asubuhi, wana utukufu wa asubuhi, wapo kanisani, wanaomba, wanasikia neno kwa dakika chache, wanaomba, wanakwenda kazini. Wana evening glory, utukufu wa jioni, wanasimama, wanaomba, wanalishwa neno, wanaomba, kila siku endayo kwa Mungu. Utafanya nini? Wana kiwango kikubwa sana cha kiroho kuliko wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Wapentekoste wengi sana walikuwa wanasema hizo ni dini, ni watu wa dini, hawajaokoka, hawajaenda wapi wapi. Mungu sio Mungu wa madhehebu, Mungu ni Mungu wa watu. Anakuja kwa watu wanaomtaka. Anakuja kwa watu wanaomtafuta. Kila anayemtaka Mungu, Mungu anakuja. Ni bidii yako tu. Lazima ukatae usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi wa kiroho ni pamoja na uvivu wa kuhudhuria mafundisho kama hivi, uvivu wa kusikia neno la Mungu kama hivi. Likihubiriwa hapo umenuna. Tukisema mambo hapo unachukia. Sijui mwangalizi ametuletea mtu gani huyu, ndio mimi nimekuja. Ndio mtu huyu. Usiseme mtu gani, si ndio? Mwaka kesho hatumwaliki kabisa, hakuna shida, nitaenda kwingine. Lakini tunataka watu wawe wa kiroho. Tunataka watu tuwe na moto wa kiroho. Tukiingia kuomba hapa, kila mmoja aombe. Haleluya. Lakini wengi wetu hapa tunajua kuimba kuliko kuomba. Si ni ukweli? Tunajua kuimba kuliko kufanyaje? Nyimbo hazikupeleki popote. Haziongezi chochote. Kabisa, huo ndio ukweli.
Hazikupeleki popote, haziongezi chochote. Sawa sawa. Maana wewe mwimbaji uko hapa unatuimbia acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, ewe acha dhambi. Huku unacheza mbili huku, huku unacheza tatu huku, sawa. Ukitoka hapo hakuna chochote kimekusaidia. Na ndio maana nasema kama tunataka kuonekana maisha yetu ya kiroho yanaimarika, lazima tujifunze kuwa mbele za Bwana kwa njia ya maombi na kwa njia ya kujifunza na kuyapenda mafundisho. Penda mafundisho. Ukipenda mafundisho utapata neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tofauti na hapo ni changamoto. Haleluya. Hebu soma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 40. Usikubali kukaa kwenye usingizi. Luka 2:40. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Maana yake alikuwa moto kiroho huyu mtu. Alikuwa akakuwa huyo mtoto, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Sehemu nyingine anasema akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Haleluya. Hebu angalia ule mstari wa 52. 52. Hapo hapo Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika kimo, katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Aliendelea kukua, kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa na wewe unatakiwa uongezeke. Uongezeke, ukue kiroho, uongezeke kiroho. Ndio maana uamsho ni neema ya watu kuamka. Watu wamepoa, watu wamezimika, watu wamekufa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa mahali fulani nahubiri. Niliangalia kwaya zilikuwa nyingi kama za kwetu. Watu walikuwa wanashangilia kwaya ile inayocheza staili mpaka watu wamevaa shati jeupe mpaka natoka shati limeshachafuka. Hiyo ndiyo kwaya inashangiliwa. Wanashangilia. Analuka mtu mpaka anajigaragaza na chini. Ni hatari sana. Angalia ikiingia kwaya ambayo hawachezi sana nini, watu naona Wamenuna. Shida ni nini? Wanashangilia ni kama wamebadilisha kuwa ngoma za kienyeji. Sijui kama na huko kuna ngoma za kienyeji.
Ndio, kuwepo zimepungua pungua.
Huko labda wamepungua, Usukumani huko ni hatari. Na hayo ndio mambo yameua watu kiroho. Nguvu ya kiroho mtu hana. Mtu haombi, hasomi neno, hana Biblia. Mkristo wa miaka yupo kanisani. Muulize Biblia yako iko wapi?
Biblia yako iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hana Biblia Mkristo. Lakini hapa ana nguo mpya ameshona kwa ajili ya kambi. Nguo ya 50,000. Biblia ya 25,000 hana. Vitu ambavyo vingemsaidia huyu mtu kuwa wa kiroho hana muda navyo.
Tuna ibada zetu, sijui huko mna ibada gani, siku gani katika wiki. Tuna ibada za katikati ya wiki, tunazo kanisani, watu hawaonekani. Hauwezi kuimarika kiroho, la utakufa tu kiroho, kwa sababu kinachokuimarisha kiroho ni pamoja na kuomba, ni pamoja na kujifunza neno, ni pamoja na kupenda mambo ya Mungu. Sasa wewe hizo hauna, ibada hauna, umebakiza ya Jumapili tu. Huonekanagi kwenye mafundisho. Wakitangaza semina kanisani, wewe utakuja Jumapili. Na wengine hawajaja kambi hili, Jumapili tutakuwa nao wengi. Wanasubiri tu Jumapili. Yaani haya tunayoendelea nao hapa hayawahusu. Ila Jumapili kwa wingi. Kwa nini? Wametanguliza watoto wadogo kama hawa ndio wamekuja kwenye kambi. Na kwa sababu tunafanyaga makambi wakati wa watoto wamefunga shule, sisi watu wazima leo hatuhudhurii makambi, tunatanguliza watoto. Zamani makambi ya Kipefa walikuwa wanaenda watu wazima, leo ni watoto. Watoto wadogo ndio wanakuja, tena wanafunzi ndio wanakuja wengi kuliko wazazi. Haleluya. Mungu anataka watu wote tupende maneno yake. Ukiangalia leo kuna mambo, Biblia inaposema amka, maana yake kuna mambo yamekufa, yamesinzia kanisani. Hata nilikuwa naangalia hapa vile ibada inaanza. Nilikuwa naangalia hapa vile ibada inaanza. Tunaanza tu ila hatumtaki Mungu. Sawa sawa. Maana tunaanza tu, jamani, sifa tucheze tim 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 tim, tukimaliza ta. Maliza hapo tunaabudu kidogo tu. Kadogo tu, katoya. Tunaabudu kidogo tu. Tukimaliza kuabudu kidogo tu basi tuendelee na kuimba, tuendelee na kufanya nini, tuendelee na kufanya nini. Ndugu, Mungu kushuka na kutuhudumia. Hapa tumekutana hili kambi, alipaswa Mungu kuwa anashuka na kutuhudumia na kututembelea. Kuna mtu ni mgonjwa anaponywa hapo, kuna mtu amefungwa anafunguliwa hapo, kuna mtu ana mateso, mateso yake yanaisha, kuna mtu ana kiu na Mungu, Mungu anamjaza. Ndivyo tulitakiwa hapa. Lakini kiu yetu ni nini? Lazima cha kwanza tumhudumie Mungu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Lazima tumtake Mungu. Tutamtakaje? Tunapoingia kumwabudu, tumaanishe kumwabudu. Kwa sababu nisikilizeni, ni kwamba Mungu anataka apokee sifa kutoka kwako, ndipo ashuke. Tunaelewana?
Ndio.
Kama kila kitu tunaweza kukifanya tu kwa ufupi, wala hatujui kama Mungu yupo. Yeah. Niliwahi kwenda mahali fulani, nimealikwa. Ni mkutano mkubwa wa wilaya nzima uko pale. Nikashangaa. Kiongozi wa ibada anasimama anasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe, amina. Nimeifungua ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Upendo kwaya, Upendo kwaya, nyimbo 4. Upendo inapiga nyimbo zake, ikimaliza Sayuni kwaya nyimbo 4 wanaimba, wakimaliza Bethania kwaya nyimbo 3, wakimaliza zinaishia hapo. Wakimaliza sema karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Yaani unaona kabisa jinsi kanisa lilivyokufa. Yaani unaona kifo cha kanisa mpaka unasikia huzuni. Nimekaa nikaanza kuwaza, Mungu, mimi umenitoa huko nilikotoka, nimekuja kwa ajili ya watu hawa. Hivi ndivyo wanavyofanya kweli? Yosikia moyo unauma mpaka machozi.
Hatujamuita Mungu, hatujamwalika Mungu, hatujaalika uwepo. Kila mmoja, sio mimi tu au kiongozi tu au mwangalizi tu au wachungaji, kila mmoja kule awepo hapa anamuita Mungu kwa ajili yake ili amhudumie, ili aseme naye kwenye hii kambi ambayo tumekutana hapa kwa mwaka mara moja. Nini nitoke na kitu hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauji hapa kwa hasara, mtu wa Mungu. Uje kuna kitu Mungu afanye. Nikaangalia nikasema, Mungu nisaidie, kwa sababu mimi natamani wewe ututembelee. Tujakusanyika hapa ovyo ovyo, tumekusanyika tukiwa tumemaanisha ya kwamba Mungu wewe uje katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo niliposimamishwa karibu mtumishi wa Mungu, nikasimama nikamwambia, sasa watu wa Mungu, hatujamwabudu Mungu, hatujamuita Mungu, hatujampa Mungu utukufu ili atutembelee. Humu kwenye simu huwa nina tubitibiti fulani, nikamwambia niwekee haka. Nikamwambia kila mmoja mwabudu Mungu na uabudu kwa kumaanisha na uombe. Nikaimba wimbo wa kuabudu, nikamwabudu Mungu, nikamwabudu Mungu. Dakika chache nikasikia pepo kalipuka huko. Wengine wamejaa Roho Mtakatifu huko. Nikasema ndio hivyo sasa tunatakiwa. Sio kienyeji tu. Mkutano kama huu tunaanza kienyeji? Hapana. Tumeua kanisa. Sio wachungaji, sisi. Kwa sababu ndio hatuna kiu na Mungu. Mpaka ibada inaanza, washirika hawajaingia wapi?
Kanisa.
Hawajaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Sasa unawaza kama ibada inaanza na watu hawajaingia kanisani, unawaza watu wamekuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, mimi natamani sana hii mikutano yetu inayofanyika mara moja kwa mwaka, mimi nitoke na ushuhuda kwamba kambi la mwaka 2025 nilipotoka huko Bwana alibadilisha maisha yangu. Nilipotoka huko kuna kitu kimetokea. Yaani uje hapa, uje unatamani kukutana na Mungu. Ndio maana katika Biblia Waisraeli walikuwa wanaenda mara moja kwa mwaka Yerusalemu. Hata yule Hana alifika mahali akaamua ya kwamba kila siku tunakwenda Shilo kuabudu kwa mara moja kwa mwaka. Amepewa sadaka na mume wake, yeye hana mtoto, akasema kwa Shilo hii ya mwaka huu lazima Bwana nipate mtoto. Wamemaliza kuabudu, akarudi kanisani, anaomba, anasema Bwana, sina mtoto, naomba unipe mtoto, naomba unipe mtoto. Biblia inasema Shilo ile au kambi ile, maana aliporudi nyumbani akabeba mimba akamzaa mtoto anaitwa Samueli. Kwa nini? Ana historia na ile Shilo ya mwaka ule, alienda akakutana na Mungu. Na wewe tamani kambi la mwaka 2025 Bwana afanye jambo kwenye maisha yako. Tamani kila unapokuja kwenye kambi kila mwaka uwe na maongezeko, kiroho uongezeke, kiuchumi uongezeke, kimaisha uongezeke, kimaendeleo uongezeke. Mimi nasema hakuna sababu ya kuwa tunakusanyika hapa na tunarudi vile vile. Nimekuja mgonjwa, narudi mgonjwa. Nimekuja maskini, narudi maskini. Nimekuja ambaye nimeshindwa, naendelea kushindwa. Hapana. Nije kambini, nimesema naenda kukutana na Mungu. Na nikifika hapa nimemaanisha sina muda wa kupoteza. Kuna wakati sisi tunahudhuriaga makongamano, mafundisho, sina hata muda wa kula. Nimejali kilichonipeleka na nawaambia Mungu, nataka uniinue, nataka unipandishe, nataka, nimeenda na hitaji langu fulani. Sema amina yenye uhai. Sema amina yenye uhai. Mko vijana hapa, mko mabinti hapa, mko watoto wa shule hapa. Unataka Bwana afanye nini?
Lazima utoke nyumbani umenuia. Kama unasoma na umekuwa wa mwisho mwisho kwenye mtihani, wasema hapana Bwana, naenda kwenye kambi hili, nataka Bwana fungua ufahamu wangu, ninapofungua shule nisaidie Mungu, nakataa kuwa wa mwisho. Ukija hapa umenuia hivyo, na kila kipindi upo haraka, kila muda umefika upo haraka. Ukifika hapa haufiki kuzurura, unafika unakaa kwenye kiti chako unaanza kuomba, Baba simama na mimi, nimekuja leo nahitaji kupokea neno la. Yaani upotezi muda. Utashangaa kila kambi lina faida kwako. Hana walikuwa wanaenda Shilo kila mwaka. Na pambio na nyimbo zetu nzuri mpya tumefunga, tumetunga. Lazima tukutane na Mungu kwenye maisha binafsi. Sema amina yenye uhai. Uamsho unakuja kuwaamsha watu kiroho, watu waamke kiroho, watu waamke kielimu, waamke kiufahamu, waamke kiakili, waamke kiuchumi, waamke kimaendeleo. Sasa kambi hili linakuja na uamsho. Aliye maskini awe tajiri. Sema amina. Mwenye maisha kubahatisha apate maisha uhakika. Haleluya. Ni makosa kwa Mkristo kubahatisha maisha. Makosa makubwa. Na shida hatutaki uamsho. Yesu anasema nimebeba neema. Nimebeba neema. Neema ya kuwafanikisha watu wangu, neema ya kuwabariki watu wangu, neema ya kuwainua watu wangu. Ameibeba na ileta kwa watu. Sasa watu wenyewe waliokuja aliyewaletea neema wapo wanashangaa, hawana chochote. Wanasema ni kawaida yetu, tutaenda. Pamoja na yote tutakayofanya, mimi nataka usitoke kama ulivyo. Natamani utoke na kitu cha kimungu. Ni binti umekaa muda mrefu hujaolewa, ni sasa ndiyo saa ya kumwambia Bwana, kambi hili la 2025 nikitoka hapa wakanione, nianze kuonekana. Inawezekana wachawi tu wamekusiriba, mauchawi hawakuoni watu, hawakuonekani. Sasa ni saa ya kumwambia Bwana, ng'ang'ana na Bwana, makambi haya Mungu, na mimi niolewe, na mimi niolewe, nipate mume. Kila kitu nuia. Haleluya. Kila kitu nuia. Kambi kama hili lina neema. Ndio maana uamsho unapokuja unamwamsha mtu kiakili, kiufahamu, kimaisha na kimaendeleo. Kukaa maskini ni makosa. Na mimi nina mashaka sana na maskini wengi kama mbingu wataiona. Kwa sababu maskini wengi wamejaa malalamiko. Wanalalamika tu. Akija mtu amevaa nguo nzuri kanisani, wao wameshalalamika. Kwa hiyo anatubadilishia nguo kila siku kanisani, tubadilishia nguo kila wiki. Sasa wewe huna, kama huna nyamaza. Mimi na mashaka na maskini. Naye yote ni kukataa neema. Ukikataa uamsho, mtu wa Mungu, utakuwa maskini. Kwa sababu uamsho unapokuja anasema amka wewe usinziae, amka kwenye umaskini, amka kwenye kukoswa, amka kwenye mambo mabaya, amka. Toka huko, Kristo akuangaze. Kristo akuangazie nuru yako ya kufanikiwa. Kristo akuangazie nuru yako ya kubarikiwa. Kristo akuangazie nuru yako ya kuinuka kwako. Maisha yako ya uchumi yainuke, maisha yako ya kifedha yainuke, maisha ya kibiashara yainuke, maisha ya kazi yainuke. Sasa haiwezekani kambi linakuja watu tupo. Unarudi una miaka unafanyaga biashara ya ndizi kupeleka Benako miaka yote. Tena unapeleka sio kwa pikipiki, kwa baskeli, na milima yenyewe mirefu. Lakini nini umefanya? Hakuna chochote. Kasirika kwenye kambili, mwambie Bwana, natamani ufanye jambo kwenye kambili, nataka nione maendeleo, ninaamka.
Amen.
Sababu uchumi wako utainuka pale ambapo utakuwa unamtaka Bwana. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, sio nguvu tu za kutoa pepo, nguvu za utajiri. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Amina, acha ziwe chache kwa sababu wengi humu maskini. Haleluya. Tunataka utoke kwenye umaskini. Hebu sema nakataa umaskini. Sema nakataa ufukara kwa jina la Yesu. Ulokole sio umaskini. Ulokole ni kufanikiwa. Ulokole ni kuinuka. Sema amina yenye uhai. So unakuta mtu una miaka kwenye wokovu, lakini una nyumba inakuuliza nishuke humo ndani au nikuache? Sasa humo ndani naiambia tulia tu kidogo kwanza, nisubiri labda mwaka huu nitauzauza ndizi, nitauzauza mikahawa. Nyumba inakuuliza nikuponde nikuache? Uliokoka upaswi kuwa na nyumba ya hiyo. Pasha kuwa na nyumba nzuri. Biblia inasema utakapoingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, si Biblia inasema hivyo, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo na mbuzi yameongezeka. Maana yake watu wa Mungu hawapaswi kuwa maskini. Wawe na ng'ombe, wawe na mbuzi, wawe na kondoo, wawe na kuku wa mjini, wawe na biashara nyingi nyingi. Ndio. Sio leo mpaka unaomba Mungu sijui kesho nitakula nini. Na ukimpanga mtu mwenye njaa kuongoza ibada, ibada hiyo imeharibika. Kwa sababu atakuja hapa atakuonyeshea njaa yake tu, nyimbo atakazokuwa naimba ni njaa njaa. Maana hana uhakika wa kula. Utasikia nyimbo zake, jamani tusimame tumwabudu Mungu. Najua Bwana waona, najua Bwana waona, najua Bwana waona. Yeye moyoni mwake hamwabudu Mungu kwamba haimbishi wa wimbo kwa ajili ya wengine pia waende kwa Mungu, lakini ameangalia shida yake kwamba jana nimelala njaa, maisha yangu ya kubahatisha, ndio maana namwambia Mungu, najua Bwana waona, kuna watu tumekula, kuna watu tuna uhakika wa maisha, usituletee nyimbo zako za njaa hapa. Tuletee nyimbo ambazo tutamwabudu Bwana. Utukufu ni wako, haleluya, utukufu ni wako. Nina uhakika wa maisha, nampa Mungu wangu utukufu, utukufu ni na uhakika wa kula, haleluya, haleluya. Heshima ni zako, heshima ni haleluya, haleluya. Nampa Bwana heshima kwa sababu nimekula na amenibariki, watoto wanasoma, chakula kipo, maisha yapo. Mtikise jirani yako kwa nguvu, mwambie amka. Tikisa, mwambie amka. Mwambie huo ndio uamsho. Unakuamsha kiuchumi, unakuamsha kiroho, unakuamsha kwenye maombi, unakuamsha kwenye ibada, unakuamsha kwenye neno la Mungu. Sema amina kubwa yenye uhai. Simama juu, muda wangu umeniishia Bwana. Kwa dakika chache umenielewa. Sasa nataka tufanye jambo moja. Nataka kuingia kwenye maombi. Nimesema hivi, tuna somo hili la nguvu ya uamsho wa kanisa. Mungu anataka kubariki. Mungu anataka kuinua. Anapoleta uamsho, uamsho huu unaleta kila jambo kuamka. Kiroho tuamke. Najua kuna watu huku tumebanwa kiroho.
Maisha yetu tumekufa. Umekufa kiroho. Mwambie Bwana nifufue. Maombi huna, mwambie nifufue leo. Hupendi kusikia neno, mwambie nifufue. Ni kifo hicho. Omba. Lakini la pili, mwambie Mungu sasa, naomba unisaidie kambi hili, Mungu kutane na mimi. Naomba tafadhali msitoke nje, ni saa ya kuomba. Muda wa kuomba, usitoke nje. Unapaswa kuingia ndani uombe. Msikimbie kuomba. Wale ambao mmenielewa kwa hizi dakika chache sana, fanya kile ambacho nimekuelekeza. Tamani kambi hili Mungu asikupite. Tamani kambi hili Mungu asikupite. Lifanyike jambo. Ulikuwa huna uwezo wa kuomba, ulikuwa umekufa kiroho, mwambie Mungu leo niamshe. Naomba neema yako iwe pamoja na mimi. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili wewe, hakuna kama wewe, unastahili wewe. Hebu inua mikono yako miwili juu sasa. Unastahili kuabudiwa,
Unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe, oh, unastahili wewe, hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, iwe Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili wewe. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nguvu ya uamsho wa kanisa.
Ee Bwana Yesu, nimesikia nguvu ya uamsho, nguvu ya uamsho wa kanisa.
Ee Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako sasa ya kuniamsha mchana wa leo.
Ee Roho Mtakatifu, naomba neema yako ya kuniamsha.
Nimekufa kiroho, Bwana uniamshe.
Nimekucha kiroho,
Nimelala usingizi wa kiroho, Bwana uniamshe.
nimelala usingizi wa kiroho. Bwana uniamshe,
Naomba huo mziki utulie. Bwana uniamshe,
Bwana uniamshe,
Bwana uniamshe.
Bwana uniamshe.
Ee Roho Mtakatifu, naomba neema yako, neema ya kuamka kiroho, kwa sababu wewe ndiye uletaye uamsho.
Ee Roho Mtakatifu, neema yako, neema ya kuamka kiroho
Ninakataa kufa kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nakataa kufa kiroho, usingizi wa kiroho.
Nakataa nguvu za kiroho, nakataa usingizi wa kiroho.
Bwana leo unifufue maisha ya kiroho, unifufue.
Bwana leo unifufue maisha ya kiroho, unifufue.
Roho Mtakatifu, nifufue.
Roho Mtakatifu, nifufue.
Nakataa kifo, nakataa usingizi, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiakili, usingizi wa kiuchumi, usingizi wa kimaendeleo.
Nakataa kifo, nakataa usingizi, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiakili, usingizi wa kiuchumi, usingizi wa kimaendeleo.
Natangaza kukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza kukataa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nirejeshe moto, nirejeshe moto, nirejeshe moto, moto wa kiroho, moto wa maombi, moto wa kuamka usingizini, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu anawasha moto, ninachia moto, ninachia moto, moto wa kiroho, moto wa kuokoza, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja anze kumwomba Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja mpazie Mungu sauti yako, fungua kinywa chako anze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu nimesema neno lako kwa watoto wako, nimeleta neno lako la uamsho. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe unalitafuta kanisa, unatafuta kurejesha uhai ndani ya kanisa lako Bwana, na ndio maana umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako ya uamsho Bwana uiachilie kwa kanisa hili Bwana. Watu wako waamke, watu wako waamke, watu wako waamke. Roho Mtakatifu, amsha mioyo ya watu wako, amsha kwenye maombi, amsha kwenye maisha, amsha maisha ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Tembea Roho Mtakatifu, tembea sasa, tembea, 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 ukigusa kila mmoja, ukigusa kila mmoja wetu, tembea. Rabasaka, rikarabasaka, yanarabakorabasaka, ribasaka ndarabasaya. Roho Mtakatifu tembea, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho, pita kwa watu wako, achilia ufufuo kwa watu wako Bwana, waliolala usingizi waamke. Imesema amka wewe usinziaye, na Kristo atakuangaza. Roho Mtakatifu, achilia uamsho kwa watu wako, achilia Bwana, maana wamekuja, achilia Bwana, maana wamekuja, wamekuja Bwana kwenye kambi hili Bwana, kukutana na wewe, kukutana na uwezo wako, kukutana na nguvu zako. Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana na nguvu zako, pita Bwana na uwezo wako, pita Bwana na moto wako. Tunakataa watu hawakufa kiroho, tunakataa watu hawakufa kiroho, lakini Bwana achilia neema ya uamsho, achilia neema ya kuamka usingizini, usingizi wa kiroho, usingizi wa kiimani, usingizi wa kimaisha, hali ya kifo cha kiroho. Baba, achilia ukombozi ndani ya kanisa lako, achilia ukombozi Mfalme katika kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako Bwana iachilie, achilia neema kwa watoto wadogo, achilia neema kwa mama, achilia neema kwa baba, achilia Bwana neema yako hata kwa wachungaji. Tunatamani kuona Bwana neema yako kubwa ukiachilia katikati ya watumishi wako na watu wako kwenye kambi hili.
Asante Yesu Bwana, unaenda nguvu yako Asante Yesu kwa sababu unaenda kuachilia nguvu ya uamsho kanisa lako Bwana, wanahitaji kuona uamsho tena kanisa lako Bwana, wanahitaji kuona mwangaza ukimulika
Asante kwa sababu uko hapa. Roho Mtakatifu, tuhudumie kwa namna ya pekee Bwana. Amsha Bwana, wako wengine walikuwa waombaji hapa, waamshe Bwana. Wengine walikuwa waombaji, waamshe Bwana. Leo hawaombi tena, walikuwa wakiamka usiku kuomba, walikuwa wakikesha kanisani kuomba, lakini leo hawaombi tena.
Bwana, ikiwa Baba, ikiwa ni wote shetani
Baba waamshe, Baba waamshe, Roho Mtakatifu waamshe, pita ndani yao, leta uamsho mpya Bwana.
mbele yako Bwana.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante kwa sababu
Pokea sifa na utukufu na heshima. Umetukuka Mungu, amsha watoto wako, viwango vyao vya kiroho, viwango vya kiimani, viwango vyao vya wokovu Bwana, vikapata kuachiliwa kwako Bwana.
yako ya pekee Bwana,
Achilia maisha yao Bwana, achilia ufufuo mpya, ufufuo kwenye maisha yao.
tunaomba Bwana usimame kwa ujasiri.
Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu. Leta uhai tena mpya kwa kanisa lako, leta uhai tena kwa watoto wako. Wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.